Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Ni kipindi chetu cha nne sasa ambacho tutakwenda kuzungumzia madhara ya dhambi. Nikukaribishe sana. Kumbuka tupo kwenye swali linauliza kwamba kuna dhambi kuu ama ndogo. Mimi swali hili kwangu lina msingi kwa sababu nimeona kuna idadi kubwa ya watu wanaishi katika maisha ya dhambi na wakihisi ya kwamba dhambi wanaoifanya wao ni ndogo sana. Ni ndogo sana. Na wengine wanapunguza kabisa kwamba ni makosa tu wanafanya. Ni makosa tu wanafanya. Kwa hiyo kuna dhambi kuu na kuna ndogo. Binafsi nikaona kwamba kuna umuhimu wa kuingilia ndani kutaka kujua kama kuna dhambi kubwa au ndogo, kwa sababu watu wanaishi katika maisha ya dhambi wengi mno. Wanaishi katika mazingira ya dhambi wengi mno, na wakihisi ya kwamba wako katika njia sahihi, ya kwamba wao dhambi wanaoifanya sio kubwa kivile. Kuna dhambi kubwa zipo, wao za kwao ni ndogo. Sasa nikaona kwamba kuna umuhimu, mtu wa Mungu, wa kutaka kujifunza na kutaka kujua. Katika utafiti wangu mimi binafsi nikagundua ya kwamba kuna makundi matatu. Ndipo tulipoanza kwenye kipindi cha tatu hicho tukapata nafasi ya kufafanua vizuri. Kundi la kwanza ni kundi ambalo ni la watu waliokuwa na wazo lao kwamba dhambi zote ziko sawa, na wakasimama na mistari yao. Tulipata nafasi ya kukuonesha vizuri na kufafanulia katika kipindi cha tatu. Kwa upata nafasi ya kupitia vipindi vyote ili upate nafasi ya kwenda pamoja na sisi. Alafu grupu la pili au timu ya pili, kundi hili likazungumza ya kwamba tusome neno la Mungu. Neno la Mungu litatupa maelekezo sahihi ili tupate nafasi ya kuona namna gani ambavyo kujua kwamba dhambi ni kubwa au ndogo. Mimi binafsi nikaenda kusoma. Na niliposoma mimi neno la Mungu katika Agano la Kale, nikagundua ya kwamba kwa namna moja au nyingine kuna dhambi kuu mbili ambazo nilisikia zikitajwa hapa. Dhambi moja ilikuwa ni ya kuabudu sanamu, dhambi ya pili ni ya kutembea na mke wa mtu, uzinzi tuseme. Nikajaribu kuona sasa kundi la tatu ambalo tunakwenda kulipitia leo. Kwa hiyo leo tutapitia kundi la tatu ambalo ni kundi lililozungumza kwamba ni vizuri ukayapitia ukayaona madhara ya dhambi ili kutaka kuona ukubwa wa dhambi au udogo ukoje. Ili ukitaka kujua ukubwa wa dhambi utaangalia madhara ya dhambi. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi nikasema hamna shida, tutaenda huko kwa tuangalie madhara ya dhambi ili tutake kuona kama kweli kuna dhambi kuu au kuna dhambi ndogo. Kwa naamini ya kwamba kwa yale ambayo Roho Mtakatifu ameniwezesha kuweza kuyapata, tukishiriki pamoja, tukishare, ninaamini kuna kitu utakipata katika maisha yako ya wokovu. Bwana asifiwe sana. Mpendwa katika Kristo, nikukaribisha katika kipindi cha nne ambacho tunachokwenda kuzungumzia habari ya madhara ya dhambi. Dhambi ina madhara. Dhambi ina madhara. Na nikukaribishe tu upate muda mzuri wa kusikiliza. Nikukaribishe upate muda mzuri wa kusikiliza. Share pamoja nasi, unaweza kushiriki na wapendwa wenzako, unaweza kushiriki na watu mbalimbali ili tuweze kuona namna gani tunaweza kutembea pamoja katika kipindi hiki. Nitoe tu tangazo dogo kwamba inatokea mara kwa mara tunachelewa kuweka vipindi kwenye mtandao. Changamoto kubwa ipo kwenye upande wa uchumi. Huwa inatufikia wakati tunakuwa kabisa mafundisho yote yako tayari, lakini tunakosa fedha kwa ajili ya kununua bando. Kwa hiyo nikukaribishe na nikualike katika, kama una uwezo ukashirikiana nasi katika kusapoti huduma hii. Mwishoni kabisa mwa kipindi huwa kuna namba pale zinakuwepo. Unaweza kutumia namba hizo ili kuweza kutuma sadaka yako kutusapoti, ili kwamba tunapokuwa tayari, mafundisho yanapokuwa tayari, tunapandisha moja kwa moja mtandaoni, watakatifu wanapata nafasi ya kupata huduma. Asante sana. Tunaenda moja kwa moja kwenye madhara ya dhambi. Basi madhara namba moja, dhambi inasababisha nini katika maisha ya mwanadamu? Unapomtendea Mungu dhambi, madhara namba moja, dhambi inakutenganisha na Mungu. Dhambi inamtenga mwanadamu na Mungu, inakuweka kando, yani inakuweka mbali na Mungu. Kumbuka tulipomwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, alisema tufungue mioyo yetu, na kila atakayefungua moyo wake kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, Mungu atakuja kufanya makao ndani yetu. Mungu atakuja kukaa ndani yetu. Kwa njia gani? Ndio uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako. Uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu sisi unaashiria uwepo wa Mungu ndani yetu. Sasa tunapofanya dhambi tunajitenganisha. Dhambi inatutenganisha sisi na Mungu. Ndio maana unakuta kwamba mtu unaweza kufanya dhambi sasa hivi, baada ya kufanya dhambi utahisi kuna nguvu inakutoka, utahisi kuna upweke fulani hivi unakutawala. Ni hiyo Unapofanya dhambi kwa namna moja au nyingine, inakutenganisha na Mungu. Tuone maandiko matakatifu. Tutapitia kitabu cha Isaya 59:2. Isaya 59:2. Kitabu cha Isaya 59:2. Neno la Mungu linasema hivi: lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Na hapa tunazungumza ni habari za uovu, tunazungumza ni habari za dhambi zenu. Yaani ni sio dhambi moja, yani imejumuisha dhambi zote kwa pamoja. Zinamfanya Mungu hataki hata kumsikia mwanadamu. Tukasome andiko jingine ambayo inapatikana katika kitabu cha Mwanzo 3:24. Mwanzo 3:24. Neno la Mungu linasema hivi, watu wa Mungu: basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni, na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Wakati Adamu na Hawa wanafikia kiwango cha kumtenda Mungu dhambi, alichokifanya Mungu aliwaondoa na kuwafukuza katika bustani ya Edeni. Dhambi inatutenganisha na Mungu. Dhambi itakufanya kuishi maisha ya peke yako bila Mungu. Dhambi itakufanya kuishi maisha ya upweke bila Mungu. Itakufanya kuishi maisha ya wewe peke yako. Itamfanya Mungu akae mbali na wewe. Hebu nikuombe tu kwamba tusome vitabu vingine, hatutakaa kimya. Samueli ya kwanza 15:1 hadi 3. Samueli ya kwanza 15 mstari wa kwanza hadi wa 3. Na Mungu anasema hivi: wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikilize sauti na maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki walio watenda Israeli, jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Nenda taratibu sana ili upate kunielewa. Basi sasa enda ukawapige Waamaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni mwanamume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Haya ni maelekezo aliyopewa nani? Aliyopewa Sauli. Sauli alipewa maelekezo haya na Mungu. Ni sawasawa tu na maelekezo aliyopewa Musa. Sasa basi, Sauli hakwenda kufanya sawasawa na maelekezo haya. Naeleweka vizuri? Hakwenda kufanya sawasawa na maelekezo haya, na badala yake akaenda kinyume na utaratibu. Ukisoma ile Samueli ya kwanza 16:1 hadi 4, ngoja tusome ili iwe rahisi zaidi. Samueli ya kwanza 16:1 hadi 4 nasema hivi: Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami, nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari hii ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Nataka niseme hivi, alipewa maelekezo. Utasoma hiyo 15 yote nyumbani kwako. Alipewa maelekezo ya kwamba atakwenda kuwaua wote, yeye akafanya kinyume.
na akaleta sadaka kwamba anataka kwenda kumtukuza Mungu. Hebu tusome mstari wa mwishoni mwishoni ili upate kunielewa. Ukisoma sasa ule mstari wa 21 unasema hivi: ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Narudia. Yaani ni kwamba maelekezo aliyoyapata, ukianza kusoma mstari wa kwanza mpaka kufikia hapa kwenye 23, utapata picha halisi. Maelekezo aliyopewa na Mungu hakuyafanya kama ilivyokuwa. Na alipokosea Mungu akasema ya kwamba huyu siwezi kukaa naye. Kwa hiyo dhambi itakufanya kuishi maisha ya upweke. Madhara namba 2. Tunapoenda kwenye pointi ya kuangalia kwamba dhambi inakutenganisha na Mungu, nazungumza kwamba ni dhambi zote. Sio kwamba kuna aina fulani ya dhambi ambayo inakufanya wewe kukaa na Mungu. Hapana. Ni dhambi zote. Unakumbuka mstari tuliyosoma, dhambi zenu, ile ya Isaya 59. Dhambi zenu ndizo zinatufarakisha na Mungu, zinatufarakisha, yaani ni kutufarakanisha. Tunajikuta kwamba hatuna mahusiano mazuri na Mungu, tunaachana yeye Bwana. Ni dhambi zenu, sio dhambi moja. Narudia tena, ni dhambi zenu, ndivyo Biblia inavyosema. Kwa hiyo tunapotoka kwenye kipengele cha dhambi kutenganisha mtu na Mungu, nataka kuhakikisha kwamba sio dhambi moja tu, ni dhambi yoyote utakayoifanya wewe itakutenganisha wewe na Mungu. Huo ndio uhalisia. Unapofanya dhambi yoyote, Adamu alikula tu tunda na akajikuta yuko nje. Sauli aliambiwa waue wote, hakuwaua, akawabakiza, akajikuta yuko kando. Na wengine utakaopata nafasi ya kupitia kwenye Biblia ukiwasoma waliofanya makosa au waliokosea wakaenda kinyume na neno la Mungu, Mungu hakuwa tayari kutembea na wao. Kwa hiyo dhambi inakutenganisha na Mungu. Madhara namba 2, dhambi inaua. Dhambi inaua. Hiyo ni madhara namba 2. Dhambi inaua. Dhambi inaua, na inaua vibaya kwa sababu inaua kimwili na kiroho. Ina maana ukifa katika dhambi ni kwamba katika ulimwengu wa kiroho pia unakufa, hautaurithi ufalme wa milele. Dhambi inauaje? Hebu tusome baadhi ya maandiko ili tuweze kuelewana vizuri. Ukisoma Mwanzo 3:19, Mwanzo 3:19 nasema hivi. Mwanzo 3:19 nasema hivi: kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Hizi ni laana au ni maneno ambayo Mungu alianza kuyatamka. Nakumbuka alisema hivi, mkila mti wa ujuzi wa mema na mabaya, kufa mtakufa kabisa. Kufa mtakufa. Haya ni maelekezo ambayo Mungu aliyaweka. Kwa hiyo dhambi inaua. Dhambi haitakuacha mzima. Dhambi haitakuacha salama. Iwe dhambi yoyote, ukiwa mwizi, dhambi inaua. Iwe dhambi ya uongo. Mimi kuna mtu niliwahi kusikia alimshuhudia nduguye habari za uongo akisema ya kwamba bwana, nimemwona mke wako guest mahala fulani. Yule kijana akapata hasira, hakuongea na mke wake, hakumuuliza jambo lolote kwa sababu ya hasira. Tuna wengine wanaita wivu wa mapenzi. Alichukua kisu, hicho kisu Akaenda akamchoma mkewe na akafa. Unaona vile ambavyo ni uongo, wewe unaona kwamba ni kadhambi ka kawaida tu, ni ka uongo, lakini mwisho wa siku ile dhambi ikaja ikaleta madhara. Dhambi inaua. Nataka kusema kwamba dhambi inaua, haitakuacha mzima. Dhambi haiwezi kukuacha mzima. Sasa hayo ni madhara. Ukiangalia ni dhambi ipi? Ni dhambi zote. Ni dhambi zote zinaua. Tupitie andiko jingine ili tuweze kuweka nguvu ya kutosha, at least tupate vitu vya msingi. Warumi 5:12. Warumi 5:12. Na Mungu anasema hivi. Warumi 5:12. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Madhara namba 2 ya dhambi, inaua, haitakuacha salama. Kwa kama mpendwa unaishi maisha ya dhambi, unakoelekea siko kuzuri, siko kuzuri. Kuna msemo unasema hivi, na niko kwenye Biblia, dhambi kisha kukomaa huzaa mauti. Dhambi kisha kukomaa huzaa mauti, na mauti hayo ya kimwili na mauti ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhara namba 3, dhambi inaondoa uelewa na kiu ya mambo ya kiroho. Ukianza maisha ya dhambi, utashangaa kiu ya mambo ya rohoni. Ulikuwa unaomba mara 3 kwa siku, ghafla unaanza kuomba mara 1 kwa siku. Ghafla unaanza kuomba mara 1 kwa wiki. Ghafla mara 1 kwa mwezi. Ukiona hali hii inakutokea, jichunguze vizuri. Kuna vitu unavifanya ambavyo viko tofauti na mpango wa Mungu, kwa sababu dhambi unapoanza kuifanya inaondoa kiu, inaondoa hamu ya maisha ya rohoni, inaondoa ile shauku ya kumtafuta Mungu, inaua uelewa wako wa neno la Mungu. Mfano hapa ninapokuwa nahubiri hapa, nafundisha tu, lakini ni rahisi mtu kuanza kuhisi labda sasa yeye jamaa yeye anafundisha sisi, anajiona yeye ni mtakatifu sana, au yani mtu unanyima neno nafasi, unashindwa kupokea ujumbe huu ambao nimekuletea, unaanza kunitafakari mimi, unaanza kuniangalizia mimi, unaanza kunifuatilia mimi na kuwa na mashaka kwamba huyu kwani yeye yuko sahihi sana ili aje atuhubirie sisi habari ya dhambi. Unajua ni masomo ambayo yameleta mtafaruku mkubwa, yameleta changamoto kubwa, yameleta ugomvi mkubwa kati ya watumishi na kanisa, kiasi kwamba watumishi wanaposimama kukemea dhambi, kanisa na wao wanasimama kuumia. Wakristo sasa hivi wanatamani kupewa habari za baraka, habari za mafanikio, habari za kusonga mbele. Wakristo sasa hivi wanatamani, wanachokitaka ni kwamba mtumishi wa Mungu apite madhabahuni awahubiri neno kama wanavyotaka wao, na akihubiri hivyo watamsapoti sana, watamchukulia, watampa heshima nyingi. Lakini nataka nikwambie hivi, sivyo inavyotakiwa. Mtu yeyote anatakiwa kusubiri kumsikiliza Mungu anataka kusema nini kwa ajili ya maisha yake, na baada ya hapo achukue hatua ya kutembea sasa na mapenzi ya Mungu. Sio kwamba unaenda kanisani unatubiri mtumishi wa Mungu hahubiri unavyotaka. Hapana, unapoenda kanisani kumbuka kwamba wale ni watu ambao Mungu amewaita kwa ajili ya kazi yao. Subiri usikilize ni nini ambacho Mungu ameachilia kwake kwa wakati huo, sio wewe kumwelekeza namna atakavyohubiri. Na akihubiri akagusa zile pointi ambazo unazozitaka, au labda amemgusa mwenzio, au labda amemgusa adui yako, unasema ongeza sauti baba, sema baba. Lakini nataka nikwambie hivi, sivyo ilivyo. Dhambi inapunguza, dhambi inapunguza, dhambi inapunguza kiu hata ya neno. Mtu anapoona kwamba neno mtumishi wa Mungu anahubiri muda mrefu, anaumia, anakosa raha. Dhambi inapunguza, inaondoa raha, inaondoa ile hamu ya mambo ya kiroho, inaondoa uelewa Mtumishi wa Mungu anaweza akahubiri vizuri kwa namna fulani nzuri tu, lakini unashangaa tu mtu anatokezea ghafla. Leo alikuwa anatuhubiria sisi. Leo yani mtumishi alituona tu sisi. Leo yani ulimsikia baba yako alichokuwa anazungumza leo. Yani ni kama vile yani ananifuatilia mimi. Yani mtumishi leo alikuwa anafuatilia mimi maisha yangu. Inapunguza kwa sababu utashindwa kuelewa. Mimi mtu mmoja akawahi kuniuliza siku moja, hivi wewe ulimuelewa mhubiri wa leo au? Sasa kama hukumuelewa mhubiri wa leo na alisoma maandiko matakatifu, yale maandiko na yenyewe hukuyaelewa au? Maandiko yamesomwa hujayaelewa. Amejitahidi kukuelewesha kidogo hujaelewa. Iko hivi mtu wa Mungu, katika kila neno la Mungu au katika kila hatua unayokutana nayo, mtumishi wa Mungu yuko madhabahuni kutoa neno au mtu yoyote analeta neno la Mungu kwako, hebu pata nafasi ya kutulia, kutaka kujua Mungu anataka kusema na kitu gani kupitia neno hili. Kutaka kujua Mungu anataka ufanye nini kutokana na neno hilo. Itakuwa ni jambo la msingi sana la heri. Sasa dhambi inaua nguvu ya uelewa. Mhubiri atakuwa anafundisha, utakutana na walimu wengi wa neno la Mungu, lakini uelewa wako utakuwa siku zote tofauti na kile ambacho kwa kinamaanisha. Yaani utakuwa tofauti na maana hasa ya neno. Na unaweza ukashangaa, unaanza kuhamasisha wengine, kuwaambia masuala ya kanisani, kanisani achana nayo, unapoteza muda bure, tafuta maisha. Na hizi kauli zinavuma sana. Angalia watu wa namna hii, kwa namna moja au nyingine maisha yao hayako salama. Unaanzaje kumhamasisha mtu aachane na mambo ya kimungu? Unaanzaje kumhamasisha mtu aachane na kazi za kimungu? Aachane na kwenda kanisani, aachane na mambo ya kanisani kanisani mara kwa mara. Wewe wiki nzima kanisani tu. Ndugu, jitazame vizuri, jitafakari vizuri, kuna mahala huko sawa. Yeye ndo anajiona kwamba yeye ni mtakatifu sana. Hapana, ni neno la Mungu tunaleta kwako. Kama utakuwa tayari lipokee, likusaidie. Usipokuwa tayari sio shida, sio lazima. Mungu anasema kwamba mwanangu, nimeweka mbele yako njia mbili. Moja inaelekea upotevuni na nyingine inaelekea kwenye uzima wa milele. Ni wewe kuchagua kwamba mimi nitaamua kutumia njia hii. Hatujaambiwa tukupige ngumi ili ukubaliane na njia ya Yesu. Hapana. Tunaambiwa tukuhubiri tu, upokee maneno haya na kesho uweze kuchukua maamuzi kama wewe, ufanye, upige hatua. Kwa hiyo dhambi inapunguza uelewa wa kiroho, inapunguza kiu ya mambo ya rohoni. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Mungu atukuzwe zaidi. Madhara namba 4. Dhambi inapoteza mwelekeo. Dhambi inapoteza mwelekeo kwa sababu unapoanza kuishi maisha ya dhambi, kumbuka utalidharau neno la Mungu, na imeandikwa neno la Mungu ndio taa ya miguu yetu. Jambo la pili, utajikuta unaanza kutembea gizani, na kutembea gizani lazima uwe na vitu viwili, uwe na tochi au uwe na mwenyeji, ili akusaidie kuweza kutembea, kwamba akiwa anahisi kwamba hapa huwa kuna kuaga kisiki, hapa huwa mlango upogo, hapa nje hapo utapotea. Kwa dhambi inapoteza mwelekeo. Unapoanza kuishi maisha ya dhambi, mwelekeo wako utapotea. Sisi kumbuka, tunakoelekea ni mbinguni. Yaani tunapoishi hapa chini ya jua, tunaishi katika mazingira ya kusubiria uwepo wa Kristo mahali hapa. Na njia yetu ni moja, ni Yesu Kristo ambaye yeye ndiye njia, kweli na uzima. Sasa unapojikuta kwamba unaanza kufuata vitu vingine tofauti na Kristo, ina maana ya kwamba wewe unapotea. Inapoteza mwelekeo. Hebu tusome hapo Warumi sura ya kwanza mstari wa 21 na 22. Kitabu cha Warumi, neno la Mungu linasema hivi. Warumi 1 21 na 22. Na Mungu anasema hivi: kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza, wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika. Bwana asifiwe sana. Ukisikia vizuri hii mistari, ukaisoma kwa hekima, ukaisoma vizuri kwa hekima, utapata kitu ambacho ni kizuri mno cha kusaidia. Dhambi Itakupotezea mwelekeo. Nizungumze na watu ambao wanaishi maisha ya dhambi na hawataki kukemewa. Kuna makundi ya watu ambayo yameamua kujitenga na dhambi yao, wakafungua na kanisa lao, wanajitia moyo wakituonesha kwamba wana hekima zaidi kuliko, lakini wanajua maisha wanayoyapitia na wanabebana. Wakimwona mwenzao anakunywa, wanachukulia kawaida, wanafunika ile dhambi. Wakimwona mwenzao anatembea na mke wa mtu, wanafunika, wanaona kawaida. Na hili limefika mpaka na kwa wazee wa kanisa, limefika mpaka na kwa watumishi wakubwa. Kwa namna moja au nyingine wanaonekana kwamba wana hekima sana, lakini kwa namna moja au nyingine wamepotea, hawako katika njia sahihi, wako nje. Aliye na sikio hasikie na aliye na macho aone. Dhambi itakupotezea mwelekeo. Madhara ya mwisho ambayo nitaishia hapo, madhara ya mwisho ni kwamba dhambi inakufanya kuwa mtumwa. Dhambi inamfanya mtu kuwa mtumwa. Nitoe mfano wa nini? Nitoe mfano wa sigara. Mtu yeyote anapovuta sigara, mwanzoni huwa anakuwa na changamoto sana. Mimi nijaribu kupima. Mwanzoni huwa anapata kazi sana. Yaani huwa anaona kama vile ni tabu fulani. Ila baada ya mwezi, miezi miwili, ghafla akishafikia kiwango cha kuwa anatoa moshi puani na anatoa moshi kinywani, ghafla ataanza kujikuta kwamba kama hajavuta sigara anaweza asilale vizuri. Mwisho wa siku nakuta mtu hawezi kuishi bila kuvuta. Mtu hawezi kuishi bila kunywa pombe. Mtu hawezi kuishi bila kudanganya. Mtu hawezi kuishi bila kufanya tendo la ndoa na mtu. Mtu hawezi kuishi bila kusharatika. Yaani dhambi na kufanya kuwa mtumwa. Wakati mwingine unataka utoke, unashindwa kutoka. Mimi ndo nakwambia, kuna wengine wanafikia kiwango cha kutaka kutoka inashindikana. Kuna wengine wanafikia kiwango cha kuambiliwa kabisa kwamba nitakuua. Anaambiwa na mume wa mtu kwamba nitakuua kabisa, na anaamua kwamba hili ni ngoja niachane nalo. Lakini ghafla anajikuta tena bado anarudi kwenye hiyo dhambi kuifanya. Yaani inamfanya mtu kuwa mtumwa. Usipofanya unajisikia kana kwamba hauko sawa sawa. Kama kuna vitu haviko sawa kwako. Iwe kuvuta bangi, yaani vitu kama hivi, iwe hayo madawa ya kulevya, utajikuta kwamba umefungwa sehemu. Na mtu ambaye ni mtumwa ni sawasawa na mfungwa. Hakuna tofauti kati ya mtumwa na mtu aliyefungwa. Yaani unaishi kwa kutegemea hiyo dhambi. Bila hiyo dhambi huwezi kuishi. Imetesa watu wengi sana. Hayo ni madhara. Na madhara haya tunatakiwa kuanza kuangalia. Haya madhara tuliyopitia, kuanzia madhara ya kwanza ya kutenganishwa na Mungu, madhara ya pili dhambi inaua, mpaka madhara ya mwisho hapa kwamba dhambi inamfanya mtu kuwa mtumwa. Ni dhambi ipi ambayo haiwezi kumfanya mtu kuwa mtumwa? Ni dhambi ipi ambayo haiwezi kumuua mtu? Ni dhambi ipi ambayo haiwezi kumtenga mtu na Mungu? Utakuja kubaliana na mimi kwamba dhambi zote zina play part moja, zinafanya kazi moja. Unapoenda kinyume na Mungu, hata kama amekwambia hivi, nataka uende ukamwombee rehema, ukakataa kwenda kumwombea rehema, ukafanya mambo yako, wewe tayari uko kinyume na utaratibu wa Mungu, lolote linaweza likakutokea. Madhara ya dhambi lazima atakupata, kwa sababu hauko tayari kutembea sasa na mipango au sasa na maelekezo ambayo Mungu anayatoa kwa watu wake. Kwa watu wa Mungu, hayo ndiyo madhara ya dhambi. Nikualike, ni kwako na kwangu na kwa wengine kutaka kuona. Mimi binafsi ninaamini ya kwamba dhambi zote ziko sawa. Dhambi zote ziko sawa. Kwa sababu kama kula tunda tu, Hawa na Adamu wakala tunda tu, leo kupata maisha ya milele ni mbinde. Kwa Sababu ya kula tu tunda. Unaambiwa na Mungu kwamba usile tunda la mti huu, kula matunda mengine. Mtu anakata tunda anakula. Kama kupiga tu mwamba kwa Musa kulimfanya Musa asiingie Kanaani, kama Sauli aliagizwa aende akawaue, akapiga mahesabu, Mungu wangu anapendaga sadaka, nikimchukulia hii na hii na hii, at least atapata, atafurahia. Havikumfurahisha Mungu kwa sababu hajafanya sawa na maelekezo aliyopewa na Mungu, na Mungu akamkataa. Alijaribu Samueli kumwombea rehema, Samueli alijaribu kumpambania, Mungu akasema hivi, utamlilia. Kwenye 16 sasa, kwenye 16 pale mstari wa kwanza, utamlilia hata lini mtu ambaye mimi nimekwisha kumkataa? Kwa mtu wa Mungu, nina uhakika kwamba madhara ya dhambi yanakwenda kutupa conclusion ya kwamba dhambi zote ziko sawa. Nini tufanye? Tukimbilie toba. Ndicho kipindi cha mwisho tutakachokwenda kumaliza nacho. Nikukaribishe sana katika kipindi hicho, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu, tuko pamoja. Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, niko mbele ya kiti chako cha enzi kushukuru, kusema asante kwa hatua hii ambayo Mungu umetuwezesha. Tumemaliza kipindi cha 4 na tunakoelekea tumebakiza kipindi kimoja ambacho ni cha mwisho, kipindi cha toba. E Bwana, tunaomba neema yako. Ninaamini kati ya wote ambao wanatusikiliza wako watu ambao Bwana wanapata kujengeka, wanapata kujengwa, maana hapa ndipo palipo msingi. E Bwana, tutembee sasa na mapenzi yako, tusaidie wale ambao wako tayari kufungua mioyo yao, wako tayari kubadilisha maisha yao. E Bwana, wakumbuke, wasamee, anza maisha mapya pamoja na wao. Ninaamini Mungu utakwenda kuonekana kutenda. Tunaomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen.